Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwanza tutatoa pongezi kwa waziri wetu, Waziri Osman, kwa utendakazi wake na ile mikakati ambayo ameiweka kuhusu kaunti hii ya Mombasa, kuhusu masala ya masoko na kuhusu ajira kwa vijana. Kwa hivyo Waziri Osman, tunakupongeza kwa utendakazi wako ambao unaimarika katika Mombasa County hii. Pili, tunampongeza Waziri Dan Manyala kwa kazi anayoifanya. Tunaona barabara vile zinavyokarabatiwa kwa haraka upesi, utendakazi ambao tunauona japokuwa uko polepole Waziri Dan Manyala, lakini tunashukuru wananchi wanakupongeza sana. Pili, ndugu zanguni, tunashangaa kwa gavana wetu wa Mombasa kutaka kuubadilisha jina ama kuupatia jina uwanja wa Kongowea, ambapo kwa uwanja huu yako majina mengi sana katika Mombasa County hii ambao tunawaenzi sisi kama wanatu wa Mombasa, lakini tunaona anataka kuturegesha gavana enzi ile ile ya Ali Hassan Joho kwamba uwanja uitwe Ali Hassan Joho Stadium. Kwa nini usiitwe Sheikh Abdullahi Nasir? Ama kama kweli wewe ni unapenda unati, basi mpatie shekhe letu Sheikh Aboud Rogo jina. Wako watu wengi sana kina Sheikh Bakuli, wako wengi sana majina weza kuita hata Mazrui, weza kuita hata Abdalla Miraji, watu wengi, si lazima gavana. Gavana Ali Hassan Joho iko shule inaitwa Ali Hassan Joho Secondary School. Kwa nini uregeshe jina hilo hilo? Sasa sisi twaona mwaturegesha kule kule, na barabara mnaita Fidel Odinga, barabara Jaramogi Odinga, lakini kule Kisumu, Luo Nyanza hatuoni hayo. Sisi hatuoni hayo. Sisi twayaona hapa tu, mwatuleta sarakasi zenu gavana. Kwa hivyo gavana, wananchi wa Mombasa na hilo jina la Ali Hassan Joho Stadium hawana imani. Wacha nikwambie gavana, hawana, nimepigiwa simu nyingi sana, hawana imani na hilo jina. Kwa nini usiite jina lolote? Watu wako wengi Mombasa hii ambao unaweza kuwaita jina hilo stadium ikaitwa. Kama leo gavana huyo huyo Mombasa Municipal Stadium, yeye ndo aliiua Mombasa Municipal Stadium. Sasa leo huyo aliua stadium, leo wataka kumbandika jina stadium nyingine. Gavana vipi boss? Umekula nini yakakutoka mazungumzo hayo Mheshimiwa Abdul Swamad? Kwa hiyo he is not fair. Tunahitaji jina, ita hata Istanbul Stadium tutakubali sisi, kwa sababu babake ndio alikwenda Lancaster kuleta Kenya na mwambao. Hawa mbona mwawatupa hawa? Hawa mbona mwawatupa kina Sheikh Abdullahi Nasir? Nyinyi ni Ali Hassan Joho. Pesa zake sisi na pesa zake mpesa. Sisi tunataka wanati wa hapa na wao wasikike, wauzike jina. Wewe unawaua majina ya hapa boss. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nasikitika na ndugu yangu Alan Duale, yale matamshi anayozungumza kwamba Muturi ajiuzulu. Muturi kujiuzulu ana uchungu Waziri Muturi kwa sababu kijana wake alirukiwa. Na sisi tunaona hata kule kwenu wewe Alan Duale, kwa sababu hata MCA alipotea, hatukukuona kauli yako Alan Duale. Tulimuona Adan Keynan ndio aliyezungumza, lakini wewe ulinyamaza kabisa. Tena si hao, kuna mashehe wamepotea ndani ya Mombasa, Waislamu wenzio. Wewe Alan Duale hukuzungumza, na tuliwaambia sisi kwamba Alan Duale hicho kipengee cha antitera kitatudhuru sisi kama jamii. Leo kilituramba sana Alan Duale, kwa ukizungumzia masala mengi kuhusu jamii ya Waislamu. Leo Waislamu wamepotea wengi katika Kenya hii, hukuzungumza mpaka juzi Muturi yuatoboa jipu, yuko ndani ya serikali, yuasema umwambia ajiuzulu. Wewe uko ndani ya serikali, ndugu zako wamepotea, hukuzungumzia Alan Duale. Tena tukifuata tena, lao kama ingekuwa hakuna haki, basi Mtume hangelizungumza hata mtoto wake Fatma atakapoiba atamkata mkono. Mtume hangezungumza hayo, lakini kumbe wewe kama ingekuwa ni mtoto wako hungezungumza. Duale watushangaza. Leo Waislamu wanaambiwa Mtume asema lao Fatma akaiba pia mwanawe Mkata mkono. Sasa Duale wapigana na hii aya ya Mtume wewe. Duale, kama usimami na haki, wasimama na nini Duale wewe? Kwa hiyo Duale umetutamausha sisi. Leo watu wengi wamepotea, wajane ni wengi. Eneo la pwani waume zao wamepotea mpaka leo. Wewe Alan Duale kimya, huyazungumzi, wamwambia oh, Muturi juzulu. Ajuzulu wapi? Na mtoto wake ametekwa. Leo ndani ya kwenu machifu watano wamepotea. Anayezungumza ni rais. Rais asema watarudi. Ulikuwa hawa machifu wameenda tembea, watarudi. Na wewe Duale, MCA wa eneo huko kwenu alipotea, hukumzungumzia mpaka kesho. Duale, kuwa na haki, Uislamu ni kusimama na haki. Duale ndugu yangu, lakini kama unaenda hivyo umal kiyama, sijui utazungumza nini. Umul kiyama, sijui utazungumzia nini Duale kwa Mwenyezi Mungu wako. Kama haki huitaki wewe, wataka nini? Kitu chengine ndugu zangu, ni mimi nimeshangaa na mkuu wa kitengo cha CDF wa Mvita atuambia wamejenga vyoo vingi sana. Wamejenga vyoo vingi sana. Ofisi ya Boy Scout ya NGCDF imejenga vyoo vingi sana skuli za Mvita, lakini ajabu waenda jenga police post Mbaraki, mwananchi hawakufanya chochote kwa raia, kumaanisha hawakufanya chochote kulingana na kauli zake huyu mkuu wa NGCDF. Leo kama Mombasa Primary eneo lake kule Kizingo renovation, tumepiga kelele mpaka kesho, ameshindwa kufanya renovation. Mombasa Primary ameshindwa kufanya renovation, iskuli la tisha, alafu wako na mbunge Boy Scout. Kumbe kazi alionayo Boy Scout ni kujenga police post ya Mbaraki, ataka kuiinua tena juu, lakini wananchi walia hakuna maendeleo, kumaanisha wa polisi ndio wanapatia ulinzi. Leo mashule ndio wamejenga vyoo vingi kwa tathmini yetu, kujenga vyoo vingi kuliko maendeleo ya wananchi wao. Na wao wananchi ndio walikupiga kura, lakini leo kumbe Boy Scout wewe kazi yako kujenga vyoo. NGCDF ya Mvita kazi yake kujenga vyoo. Fanalek. Leo raia tulimuuliza mkuu wa NGCDF vijana wangapi wa Mvita wamepata tenda za kabro, alinyamaza na alikubali kwamba yale madawati yalikuwa akipelekwa kwa mashule ni kweli yanalipishwa. Alikubali kwa kauli yake, tulimnasa. Alikubali kwamba mashule yalikuwa wamepeleka madawati walikuwa wakilipishwa. Waliposikia kauli yangu walisimamisha. Walisimamisha. Je, mimi sizungumzi urongo boss? Kulingana na kauli ya NGCDF mkuu wao wa Mvita, walisimamisha madawati yasilipishwe, lakini kwa yakilipishwa. Nilipotoa man kauli walisimamisha. Jamani, kitu cha mwisho mimi nampongeza Mohamed Faki, Harub Khatri na wenzao ma MCAs kwa ile mchakato walikuwa wakitoa chakula, kwa sababu hatujaona Kenya nzima spika na seneta wakizunguka sehemu zao wakitoa vyakula. Leo vyakula ni tunu, ni kadiri ya uwezo wao kusaidia, na hii ni taksi zetu sisi wananchi, si pesa zao, ni taksi zetu. Kwa hiyo mtu ukisema oh, sijui kwa nini nangu nachukua, ni ushuru wangu, na huyu ni kiongozi, lazima niende. Chakula kwako kikitolewa wakati wa UDA, wengi wakilalamika, lawama ziko kila mahali, lakini ni ushuru wenu nyinyi wananchi. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu Harub Khatri, zidi Mwenyezi Mungu akujalie utoe zaidi na zaidi. Mohamed Faki, twakuombea Mungu utoe zaidi na zaidi, na kila mwenye uwezo atoe. Hata tunamwambia gavana wa Mombasa Mheshimiwa Abdul Swamad, pia na wewe toa. Tunamwambia Mheshimiwa Badi Twalib, kwa sababu Badi Twalib pia ofisi yake ilikuwa pale Mikindani kutoa chakula, pia Mheshimiwa Badi Twalib toa na wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, yoyote anaye na uwezo wa kutoa chakula kusaidia asaidie, si ati oh, namuona Profesa Naaman kwa chakula iwe nisho. Mimi ni star, mimi ni star, lazima munipigie mapicha, ni star, na ile najua haki zangu, ile ni taksi yao. Lakini mimi nakwambia ndugu yangu Harub Khatri, Mwenyezi Mungu akujalie utoe zaidi na zaidi. Mohamed Faki utoe zaidi na zaidi. Mheshimiwa Abdul Samad, na wewe Mwenyezi Mungu akujalia utoe zaidi na zaidi. Mheshimiwa Sarai, na wewe Iga utoe zaidi na zaidi.
Simba, Simba Mohamed Ali, Mwenyezi Mungu na wewe kujalia utoe zaidi na zaidi. Shukran sana.